Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo nipende kutoa rai kwamba kina mama mnaotarajia kupata watoto msiache kutumia vidonge vya folic acid angalau miezi 3 kabla ya kupata au kushika ujauzito, kwa kuwa tatizo la ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi linaweza kuepukika tukiweza kufuata elimu ya afya na ushauri wa madaktari, nao wanatushauri tunapofikiria kupata watoto, kushika ujauzito, kutumia madini ya folic acid unajenga uimara wa mji wa uzazi kuweza kupokea ujauzito, lakini pia kiumbe huyo kukua katika namna ambayo ina utimilifu na kutokuwa na athari ya viungo vingine kukua zaidi au kukua kwa uhafifu na kuepuka ulemavu. Ndugu wananchi, nipende kuwaasa kwa wale ambao wamepata watoto wenye ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi, watafute tiba na kufanya mazoezi mahospitalini na wasipoteze muda kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kama ambavyo elimu imetolewa leo na wataalamu, tumeweza kuona kumbe kukiwa na changamoto hiyo wakapata matibabu ya mapema, wakafanyishwa mazoezi kitaalamu, wengine Mungu anawajalia wanaweza kuwa sawa sawa kwa asilimia kubwa, wakawa na mchango kwenye jamii, na wengine wakawa na vipaji wakaviendeleza kama ambavyo Johari tumemwona hapa akifanya. Kwa hiyo tusikimbilie kwa waganga wa kienyeji, tusikimbilie huko, ni kupoteza muda, fedha na kudanganywa sana, lakini utabibu wa kisayansi upo, tuuzingatie na tuufuate.